Naam, na katika habari nyingine, waziri mdogo wa mambo ya nje Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika Tibor Nagy anasema bara la Afrika na washirika wake hawana budi kujiandaa na mipango ambayo itakidhi mahitaji ya vijana barani humo katika miaka ijayo. Tibor Nagy alisema katika mahojiano maalumu na VOA ni lazima fursa za elimu na kazi ziongezwe barani humo ili kuzuia haja ya vijana kwenda Ulaya au hata kujiunga na makundi yenye siasa kali.
We have to recognize the youth tsunami, which is going to sweep Africa between now and 2050.
Lazima tutambue ongezeko kubwa la vijana litakaloikumba Afrika kuanzia sasa mpaka mwaka wa 2050.
The continent population is going to double, 2 point, put in a number, billion. Most of Africa will be under 30, even under 15.
Idadi ya sasa ya watu itaongezeka mara mbili na vijana wengi watakuwa chini ya miaka 30 na 15, na hawa vijana watataka kile ambacho vijana kote duniani wanataka.
And all these young people are going to want exactly the same thing that young people want anywhere else. They have access to the internet. Thousands of migrants going towards Europe, meaning.
Waziri Nagy alisifia mpango wa Marekani wa YALI ulioanzishwa na Rais Barack Obama ambao kila mwaka huleta maelfu ya vijana wa Afrika Marekani kupanua ufahamu wao katika sekta mbalimbali.